Hamisa bado ni gumzo juu ya shape yake na mambo yamekuwa yakiendelea mengi tu kwenye maisha yake, lakini jana nafikiri kwa mara ya kwanza shepu ya Hamisa imetrendi kuliko kitu chochote na kila mtu amekuwa akizungumza na kwake hapa. Sema ni sawa pia leo wakati mimi nakujuza hili jambo hapa, nitatamani pia uweze kunitumia kile ambacho unatamani mimi na wewe tuweze kushare, itakuwa kitu muhimu sana. Na moja kati ya story pia ambayo tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana basi ni pamoja pia na muonekano wa Hamisa Mobetto. Kwa mtizamo wako Mtanzania, lakini pia mtu ambaye unaitizama Hot Chamber kutoka East Africa na nje East Africa hapa, unaweza kunijuza unadhani ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mwili huu wa Hamisa na kwa nini watu wamekuwa wakihoji sana juu ya kile ambacho kinaonekana kwenye bodi yake. Though pia yeye alitoa majibu yake kwa nini shape yake imeongezeka maradufu sasa hivi, tofauti na mwanzo ambapo tulikuwa tunafikiria. Watu wengi walikuwa wanahusisha Uturuki na vitu vingine kibao, lakini niseme tu nitatoa jibu la Hamisa hapa hapa leo kwa kile ambacho alizungumza, kwa nini shape yake imefikia hapo ambapo imeweza kufikia. Ndio maana ndugu yetu Rick mwenye rosi zake amekuwa akidatisho sana na muonekano wa Hamisa Mobetto. Oi, noma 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 sana hapa bwana. Watu wanasema Chibudi Diamond Platnumz D3, hali inakuwa tete kwa upande wake mpaka sasa hivi, kwa sababu dodo tangu ameachana nalo ndio limezidi kuiva. So mambo ni mengi mtazamaji, sema ni sawa. Pia mimi napenda kuzungumza na wewe lugha moja, that's why pia nimekuruhusu uweze kunitumia ujumbe wako kutokea popote ambapo naitizama HOT inaitwa Hot Chamber. Unaambie pia mtizamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea. Hii ni mada pendwa na ime make headline sana leo kwenye mitandao zetu za kijamii, watu wakihoji hoji hoji sana bana. Sasa Hamisa mwenyewe pia aliweza kuuliza swali lake juu ya hiki ambacho ameweza kuhusiana sisi kwa siku ya jana. Bana, siku hizi Tanzania watu wanasema ukiwa na shepu ama kalio unakuwa na confidence ama unajiamini kuliko hata mtu mwenye degree zake ama master zake, yani mtu ambaye amekula kitabu ile kinoma noma. So it's better pia mtu eti ukawa na elimu yako ya darasa la saba, lakini ukiwa na shepu unajihisi umefika ma university huko, lakini ukiwa umefika zako mpaka machuo na nini una madegree lakini shepu imegoma, wewe ni sawa tu na mtu ambaye ameishia darasa la 4 huko. Bwana bwana, sema so kesi, huo ni utani fulani hivi ambao uko sana siku hizi mtaani kwetu. So mimi nimeamua pia kushare na wewe ikiwa ni story ambayo inaendana na kile ambacho kimekuwa ni gumzo kwenye mitandao zetu hizi hapa za kijamii, inaitwa Instagram pamoja na mitandao mingine kibao ambayo Hamisa amekuwa akifanya vitu vyake, yani amejaa tele au vipi bwana? Sema sawa. Jana bwana, mida fulani hivi ya jioni jioni, wakati sisi tuna peruzi peruzi hapa na pale, basi kuna story ilikuwa ikimhusisha Hamisa. Nafikiri kwa wale ndugu zangu ambao mko na smartphone zenu mtakuwa mlikutana sana na huu mchongo. Kama si Instagram, basi ulikutana nao hata kwenye status zako, watu wakihoji sana juu ya hiki ambacho kinaendelea. Hamisa bwana, lengo lake ilikuwa ni kulingishia shepu, akidai kwamba eti anaonyesha fashion ama anaonyesha gauni zuri ambalo linapatikana dukani kwake. So wakurungu wakasema unatupiga na kitu kizito. Lengo lako lilikuwa ni kumtega mwa fulani, lakini unakuja kutuonyesha eti nguo. Watu wanamtagi Majizo pamoja na Diamond Platnumz ikiwa ndio wanaume ambao walipata nafasi ya kuzaa na Mobetto Hamisa. Bwana, sasa wamekuwa wakiwatagi pia raia wakidai kwamba hii ndio limekuwa lengo la Hamisa kuwaonyesha how it is au vipi bwana, vitu vinaendaenda vipi. Kuna jamaa hapa nimeona ujumbe wake anasema kiukweli Diamond Platnumz time hii lazima arudishe matunzo na amjali mwanae, ili basi labda inawezekana kamserereko fulani akakapata kakumconnect yeye pamoja na mama mtu Hamisa, na akaweza pia kujionea yale yaliyomo. Sasa kumekuwa na story pia, watu wanadai kwamba si kweli shape ya Hamisa kwamba imefikia hapo, kwa sababu Hamisa alikuwa moja kati ya mamodo wazuri sana hapa TZA ambao wana kalio dogo sana. Wengine wamekuwa wakitaja kwamba kuna kigodoro kinapigwa, lakini wengine pia wamekuwa wakidai kwamba kuna aina fulani ya Hamisa bwana alitoboa zake huko Uturuki na alienda kimya kimya na akajaribu kuongeza kidogo nyama za sehemu kwa sababu hips zimeongezeka sana, lakini pia nyama za nyuma bwana zimeongezeka maradufu. So imekuwa ni gumzo watu wakidai kwamba kwa nini watu hamridhiki na miili yenu. Zari the Boss Lady alisema Haoni kama kuna ubaya kufanya surgery, ni kama mtu kufanya tu makeup, kama mtu kujisafisha au kurudisha mwili wake kwenye muonekano, na si dhambi wala kitu gani. Niambie pia kuhusiana na hili, unahisi kuna ubaya gani wa mtu kufanya surgery? Vipi kuhusiana na dini yako pia inaruhusu kiasi gani wewe kufanya surgery? Bwana, kuna uzambi fulani umekaa humo ndani au ni story tu za majirani? Endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. See you next time.